Days after the government banned buses from traveling at night and introduced special permits for such, some members of the public have now opted for alternative means of transport. Some families in Voi that have traveled to the countryside before the ban are now opting to take the train back to the urban centers served by the Kenya Railways. For most of them, this is the only affordable means of traveling at night, which they say also as an adventure for most public service bus operators have doubled their charges to take advantage of the festive season rush. Now the bus fare from Voi to Nairobi is currently at 1,500 shillings, while train transport 350 shillings only. The passengers' trains are scheduled 3 days in a week from Mombasa to Nairobi.
Tunaomba serikali iharakishe hii nini reli, kwa sababu reli ikitengenezwa ikirekebishwa, maana waliisahau. Kwa hivyo itakuwa ni nafuu sana, hata abiria watakuwa hawatakuwa wanateseka kama itakuwa wamesema kwamba wanaleta ile mpya badala ya zamani.
Si ati ni pesa ama nini, nafasi hazikuwa, magari hazikuwa, so imetubidi tukae the whole day, tushinde town na watoto wetu. Watoto wameshinda njaa, na hii gari tena tunasikia hiyo gari la moshi lenyewe linakuja huku saa 5. Sasa sijui hiyo saa 5 kesho tunaenda kufika saa 6 na watoto tu tumeshinda nao mikononi. Hiyo story si ati imetusaidia vile.